Mpango wa malipo kwa ufanisi au result based financing ni mpango ambao ulianzishwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2011, lakini tukabadilisha jina mwaka 2013. Na lengo la mpango huu kwa kweli ni kutaka kuharakisha matokeo chanya katika utoaji wa huduma za afya, hasa afya ya mama na mtoto.
Nizungumzie mpango wa malipo kwa ufanisi ambavyo umeleta matokeo chanya na makubwa katika mkoa wetu wa Mwanza, haswa kwa kushirikiana na wadau, lakini vile vile na mamlaka za mikoa na serikali za mitaa kwenye mikoa yetu, na RBF kwenye mkoa wetu huko kwenye halmashauri zote 8.
Tumeona watoa huduma wakienda kwenye jamii wakitoa huduma nzuri, na hivyo sasa kuhamasisha wanawake wengi kuhudhuria kliniki. Kwa mfano mkoa wa Pwani mahudhurio 4, kwa sababu wataalamu wa afya wanataka mama mjamzito kuhudhuria kliniki angalau mara 4 katika kipindi cha ujauzito wake, ili pale ambapo labda kuna matatizo, mtoto amekaa vibaya au ana upungufu wa damu au labda ana magonjwa mengine kama vile kisukari yaweze kugunduliwa mapema.
Katika basic ya pili walivyokuja kufanya basic assessment tulipata nyota 4. Ni kwamba kinachotupa nguvu kabisa katika vituo ni maamuzi kuwa kwenye vituo, kwamba sisi vituo vyenyewe tuwe na uwezo wa kupanga sisi wenyewe na kutoa maamuzi wenyewe katika kufanya shughuli za kuendesha nini kituo.
Lakini na eneo jingine ambalo tumeweza kupata mafanikio makubwa ni suala la upatikanaji wa dawa. Tumeona kabla ya mpango huu kuanza kufanya kazi, upatikanaji wa dawa ulikuwa ni chini ya 50%, lakini mwaka jana Disemba 2017 upatikanaji wa dawa muhimu umeongezeka mpaka 85%.
Kulikuwa na shida. Hebu jaribu kufikiria, unamzalisha mama mjamzito, lakini maji yenyewe mpaka utembee kilomita 5-6 kwenda kutafuta maji kwenye dimbwi. Lakini kupitia mpango wa malipo kwa ufanisi, kusema kweli, tumetengeneza water reserve tank, na kwa yale maeneo ambayo tumeweza kuunganisha kama bomba linapita karibu, tumeweza kuunganisha na kupeleka maji kwenye vituo. Na kwa kufanya hivyo sasa tunatekeleza kile ambacho kimeainishwa kwenye ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 15-20.